So Bahati, mimi nakuomba msamaha.
So guys, after ule mama kukuja na kusema yeye ndio mama ya Bahati Kenya, we mwingine ndio huyu amekuja kulalamika ati yeye ndio baba ya Bahati. Hebu sikizeni.
Mimi ni papa yako, nilikuzaa na nilikuja nikaona kuliko sababu mimi nilikuwa sikuweko na uwezo, nikaona
Kama hukukuwa na uwezo ulifanya aje? Tuelezee. Wakenya, Wakenya.
wacha nikupeleke Children Homes
Na sasa kama ule mama amesema alizaa na Mkamba, wewe pia utasema ulizaa na huyo mama ama pia wewe ulizaa na Mkamba? Juu hatuelewi kabisa, mko na mchezo, mna mchezo.
ndio ukaake huko, kwa sababu ningekutupa ungekuwa labda umekufa. Sasa mimi nakuomba msamaha, unitafute, na hata nikikuonako kila siku kwa TV nasikia uchungu sana. Hata mama yako pia ako hajakufa, hata mimi niko sijakufa, na utamuona
Na sasa huyo mamake ako wapi? Kama ulipeleka Bahati, ulimzaa na ukampeleka children home, ulijua aje kama ni yeye after kukua mkubwa? Tena unasema akutafute, akutafute ama wewe umtafute? Aiye, hebu acheni mchezo bana.
Tu kwa social media akikutafuta. Hata mimi nimeongea na Pastor Yohana akaniambia ni jaribu juu chini, atanitafutia wewe. Mimi ni papa yako, niko na miaka 69.
Ai, na mbona ukai 69? Wewe wacha uongo bana.
Ni venye tu ninakulaka msuri. Tafadhali nitakuomba msamaha, hata kama ni nitie ne tutafanya. Mimi
Ati DNA.
Bahati nakuomba msamaha kabisa. Mimi ni papa yako, mimi nakuwa huko Western. So Bahati.
We guys, hebu tuone vile Wakenya wanareactia hii video. Haki mtanimaliza Wakenya. Hey. Bahati toa hawa watu kafara. Ala! Tena! Hey, ati kama ajui kuwatoa anitafute tusaidiane kuwatoa ngozi. We? Hizi ni rejected sacrifice, maskini hawatakikani. I better sell my phone to buy data. Na alijulia Kikamba wapi kama ni Mluya? Si ndio nashindwa wote kama ni wanasema ni Waluya. Ai. Sasa tunagoja mama na baba walete video wakiwa wawili. Na tunaigoja sana ati wakiwa kwa kitanda. Watu wakina Bahati wamerudi. Nyinyi jamani, msituulie Bahati wetu, naona nyinyi ni njaa tu inawasumbua muda wote huo, alafu saa hii ndio mnajitokeza. Not fair. Sasa huyu ni Kioko. Hawa watu ni njaa inawasumbua tu. Hii nayo ni mchezo. Finally babake amepatikana. Guys, kwani ni kila mtu ni mzazi wa Bahati? Haki hii Kenya ni ngumu. Bahati, mama yako na baba yako wamefufuka, na ujue pia mimi ni sistako. Mama yako amejitokeza pia, baba na mimi sister yako sasa. Waluya kupanga njama ya kutudanganya Bahati wetu. Waluya wapanga njama ya kutunyang'anya Bahati wetu. Wakamba mko wapi? Wanatafuta za Christmas. Sasa mama, baba, wote mbona hamjawahi mtafuta all those years surely? Baba tena ametokea. Hata hamfanani kwenda huko Nogoi. Na barua yenye Mahamian aliandikia mamake. Na barua yenye Bahati aliandikia mamake. Wakenya na wao.
Bahati, mimi ni sistako, tunafanana na Diana haki. Wacheni kupea Bahati stress. Mlikuwa wapi hii time yote? Nonsense. Hawa watu wanatoka wapi? Hawako serious kabisa. Mimi ni baba yako. Papa ameongea, mimi ni dada yako. Tunakutafuta, rudi nyumbani ulinde kaburi ya nyanya. Wonders shall never end. Aha. All the time tumekuwa wako surely, hata saa, hata saa, hata saa. Ni nini usumbua Waluya? Ni kiki, kuna ngoma ya kufunga mwaka wanataka kutoa hawa. Mama Mluya, baba Mkisii, Bahati mwenyewe Mkamba. Eish. Mtaniua, kirudini mafichoni sasa hakuna pesa. Miaka 64. Ai, lakini wa Kenya. Kwani kila mtu ni wa Bahati? Ndio barua za Bahati zinafikia watu wa kwao sasa. DNA is the final, acheni kupayuka. Pastor Yohana. Hizi ni mawot sasa, mimi ni sizi yako Bahati. Nikikuonako kwani Bahati ni Mluya. Mzee, fanya kazi yako. Kila mtu sasa anataka Bahati. Bahati alisafa kwa hii dunia. Watu wa kutoa kafara ndo haya wamejileta huku. Hii sasa ni mchezo wa town. Wazazi wote wa Bahati wamefufuka katika wafu. Sasa shosho wa Bahati ajitokeze. Kwani ni outbreak ya kufufuka? Aya, pia mimi ni sister wa Bahati. Huyo naye wamemfanana na Bahati. Mumeanza kuzoea mtoto wa Diana vibaya sasa. Unaongea na accent yenye hata si ya Kikamba hata kidogo. Yaani mtu akisota anakuwa mzazi wa celeb mara moja. Hawa wanataka za sikukuu. Mko na jokes walai. Na vile aliandika barua mingi hivi hadi kwa mama akiimba. Ni kama kuna mlipuko wa wazazi. Shosho yako akuje sasa. Hawa wamerudi. Kevin Bahati Wafula. Bahati, mimi ni sizi yako. Hivi Bahati angekuwa maskini hawa watu angetokea kweli? Mama yake amesema baba yake ni Mkamba, anaitwa Kioko. Alisema huyo mbaba anaitwa Nicholas Kioko.
Sasa nashindwa huyu ametokea wapi na sio Nicholas. Hey? Tukifanya hiyo DNA tupate sio nyinyi. Wewe baba huna hata bahati. Mumeanza sasa. Bahati aitikie waende wakafanye DNA, wakipata blood haiendani hawa watu wafungwe, hizi tabia zikome. By the way, waende wafanye DNA, you never know. Ndio barua zimefika. Tulieni, kila mtu atakuwa relative wa Bahati. Hii nayo imekuwa mchezo sasa. Kwendeni huko. Sasa tumebakisha kuona vya Firauni. Kenya siami kabisa. Hii ujinga inazidi sasa. Bahati toa huyu kafara. Nyinyi mlikuwa wapi akiandika barua basi? Hiyo mapua hapana, eri yule mama. Baba yako Bahati anakulanga mzuri. Kwani watu wameona mafanikio ya Bahati, sasa ni kulia tu hela. Sasa nyinyi kwani mko na shida gani? Mumeanza ujanja sasa. Mumeanza kujitokezea eh? Clients wamefunguka wa dunia hii. Mara hii Waluhya wanaheshimiwa. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Bahati mambo imechemka. I love my country. Mimi naomba tu my Christmas. Saa yenye mnakaribia kukufa ndio mnajitokeleza. We, kila mtu ameanza kusema ni mtoto wake. After 30 years muachieni Diana. Acheni kumstress, ala endeni huko. Wasione umebarikiwa wanataka pesa yako watoe kafara hawa watu. Please guys, this is not a joking matter please. How comes Bahati said that he witnessed the burial of his mom although he was still a kid? Mtulie, kila mtu atakuwa mzazi wa yatima. Thank you, very important. Uko na wazazi wote wa? Wachaneni na Bahati kabisa. Hiyo miaka yote mlikuwa wapi? Wacha tugoje mjomba na shangazi sasa wajitokeze pia. So guys, allow me to end this video here and let me know what you think about it.